Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative. I'm a corporate trainer, author, lakini pia ni leadership coach. Lakini siku ya leo tunazungumzia jambo moja which is very very important, na mwishoni nitakupa kazi ya kufanya ili na wewe ujipime uone kama hili jambo unalifanya kwa usahihi kila siku. Leo tunazungumzia swala la communication au kuwasiliana. Now, kuna siku nilikuwa nazungumza na rafiki yangu akaniuliza kwamba shule gani ambayo inaweza ikatufundisha kupata confidence au namna ya kujifunza kutumia body language. Nikamwambia hakuna shule ambayo inafanya hivyo, lakini hivi vitu vinafundishwa nje ya darasa. Miaka kama 4 iliyopita nimewahi kufanya documentary ya mambo ambayo hatujifunzi shuleni, na kwenye ile documentary moja ya facilitators ambao walikuwa kwenye ile documentary, speakers ambao tuliwa interview, alizungumzia 5 C's of communication. Sasa mimi leo nitakupa triangle ya communication kwa hizi dakika chache ambazo tutakuwa pamoja. Kuwasiliana na watu ni moja ya skill ambayo unatakiwa uwe nayo, ni moja ya ujuzi ambao unatakiwa uwe nao, na mimi nauita one of the 21st century skills. Katika karne ya 21, ukiweza kuzungumza vizuri na kuwasilisha ujumbe wako, kile ambacho unacho kwenye ubongo wako, idea zako, mawazo yako, uyatoe huku, uwasilishe either kwa maandishi au kwa namna nyingine ambayo tutaona kwenye ile triangle ya communication na ya kuwasilisha au ya kuwasilisha ujumbe utaona. Sasa tukizungumzia kuwasilisha, tunazungumzia pande mbili. Kuna mtu ambaye ana ujumbe anautuma kwa yule ambaye ataupokea. So kuna sender na receiver. Upande mmoja kuna mtu ana ujumbe anautuma kwa kupitia njia mbalimbali, alafu inamfikia yule ambaye ni receiver, ambaye ni mpokeaji. Kwa hiyo mimi right now, sasa hivi naweza nikasema mimi ndo natuma ujumbe kwako, wewe unaupokea. Na tumetumia nini? Tumetumia kamera, tumetumia labda digital, unaangalia labda YouTube au unaniangalia kupitia simu yako. Sasa mimi anayetuma ujumbe na wewe unayepokea tunafanya mawasiliano. Sasa kuna mawasiliano ya aina nyingi, na tukiangalia kwenye hii triangle ambayo nitakueleza, utaangalia wewe mwenyewe ukiwa unatuma ujumbe katika hizi pande tatu unatakiwa ufanye nini. Kwenye triangle of communication kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, communication kwa kutumia maandishi. Kuwasiliana au kuwasilisha ujumbe wako kwa kutumia maandishi. Hapa nazungumzia mambo kama kutuma message za kawaida, SMS, kutuma message kupitia mitandao mingine labda WhatsApp, Facebook, Instagram, lakini ni maandishi, written communication. Lakini pia kuandika kwa mkono, kuandika proposal, kuandika barua, hiyo yote ni written communication. Kwa karne hii ya 21 lazima ujifunze maandishi, namna ya kuwasilisha ujumbe wako kwa maandishi, either ni formal or informal. Formal namaanisha kwa kiofisi zaidi, maana yako naandika barua ya kiofisi, unaandika kitu ambacho ni formal, kinaenda kiofisi zaidi. Informal unaweza ukatuma message ya kawaida, unamtumia rafiki yako, unamtumia mpenzi wako, unamtumia mme au mke, au unamtumia mtu ambaye tuko nje ya kikazi. Hiyo ni informal. Sasa maneno ya kutumia wakati unatuma barua kiofisi au ujumbe kiofisi ni tofauti na nje ya kiofisi. Lakini cha msingi kwenye triangle, pembe tatu ya communication, tunaanza na written communication. Lazima ujifunze namna ya kuwasiliana na watu kwa maandishi, kwa kuandika. Na uzuri wa kuandika ni nini? Ukijifunza kuandika mara kwa mara, kuandika kuna kufanya ufikiri kwanza.
Action.
Mali bila daftari hupotea bila habari. So if you don't write, usipojifunza kuandika, kuna vitu vingi sana Utavisahau. Kwa sababu gani? Wataalamu wanasema kwamba ubongo wetu au akili yetu kwa kawaida kwa siku moja tunapata mawazo zaidi ya 86,000. Zaidi ya 86,000. Hayo mawazo yanapita cha, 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 cha. Yanapita tu. So do you think au unafikiri kwamba utakumbuka kila kitu ambacho hujakiandika? Na ndio maana tunaandika. So kwenye triangle yetu ukichora triangle au ile pembe tatu, juu kuna written communication. Upande wa kulia chini kwenye pembe ya kulia kuna verbal communication, uwezo wa kuzungumza na kutumia maneno yako kuwasilisha mawazo yako na ujumbe wowote ambao unataka ufikishe kwa yule mpokeaji. So maneno yako ya namna gani unayapangilia maneno yako, namna unavyotamka maneno yako, matamshi, lugha unayotumia, hiyo yote ni verbal communication. Sasa mtu anaweza akakuona mwanzoni umesimama stejini, lakini utakapoanza kuzungumza ndo hapo ataanza kuelewa kwamba muonekano wako unaendana na yale maneno. Mara nyingi tunaweza tukaona mtu amevaa vizuri, lakini akianza kuongea tu unaanza kusema hapana, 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 maneno yake hayaendani na jinsi alivyo. So verbal communication, lazima tujifunze namna ya kutumia maneno. Kama ni kwenye ushawishi, wewe ni mwanasiasa, wewe ni kiongozi, utumie maneno gani, wapi na lini, ili hayo maneno yaweze kumfanya yule mpokeaji wa ujumbe akuelewe. Kitu cha kwanza, kama umelenga kumwelimisha aelimike. Kama umelenga kumpa hamasa ahamasike. If it is inspiration au motivation, hakikisha kwamba jinsi unavyotumia yale maneno. Kwa mfano, naweza nikawa nataka kuomba msamaha kwa mtu fulani, lakini nikatumia njia mbili. Njia ya kwanza nikamwambia, bwana nisamehe, nisamehe yaishe. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, naomba msamaha. Njia ya pili nikamwambia, ndugu yangu, najua nimekukosea na hii sijawahi kufanya, hii ni mara ya kwanza nimekosea kwa sababu sijajua kwamba kitendo hiki kinakuudhi, nisamehe sana. Kwa hiyo utajikuta kwamba njia ya kwanza ya kuomba msamaha na njia ya pili zote ni tofauti. Tulichokifanya, tumecheza na maneno, jinsi maneno nilivyoyaongea, lakini pia toni yake. Kuna sehemu ambapo nimeshuka na yeye akaona kweli nimeshuka, lakini nikiomba msamaha nikaa yaishe, bwana nisamee, utajikuta kwamba sawa, nimeomba msamaha, lakini verbal communication niliyotumia, maneno niliyotumia na jinsi niliyoyatumia inaleta ukakasi fulani. Utajikuta kwamba na yeye mwenyewe anaona ugumu wa kunisamee. Kwa hiyo verbal communication, lazima tujifunze namna ya kutumia maneno, kuyapangilia yale maneno, neno gani lianze, neno gani lije katikati na neno gani lije mwisho. Hiyo yote ni verbal communication. Kwa hiyo kwenye triangle yetu tayari tumegusa vitu viwili, written communication na verbal communication. Kumalizia triangle, kipengele cha tatu ni non-verbal communication. Unaweza ukaandika ukawasilisha ujumbe wako, lakini hautoeleweka sana kama ukiongezea verbal communication. Na ndio maana unakuta kwamba unaweza ukaandika proposal yako ikapokelewa, lakini baadaye wakakwambia njoo ufanye presentation, kwa sababu wanataka wasikie kutoka kwako, wasikie maneno yako. Kuna maneno ambayo ukiongea ni tofauti na ukiandika. Kuna vitu vingine ukiandika utavisahau wakati umeongea. Kwa hiyo wakichukua written communication wakaongeza na non-verbal communication, alafu sasa ikija nyingine ya non-verbal communication, hapo ndo communication inakamilika vizuri. Non-verbal communication ni kutumia vitendo, kutumia gestures, lakini pia silence peke yake ni non-verbal communication. Namaanisha nini silence? Naponyamaza nikiwa naongea, nikiongea alafu nikanyamaza, it is also a message. Nakuwa natuma ujumbe, na ndio maana kwenye public speaking hutakiwi kuongea moja kwa yani mwanzo mwisho kama cherehani. Hapana, unafika wakati una pause. Sasa ile pause inawafanya Watu waanze kutafakari kile ambacho umeongea. Kama ni point, umeongea point moja, inaanza kuingia. Anza, wengine okay. Wakati ukinyamaza ndo wanaona amesisitiza kitu fulani. Kwa hiyo pausing is also non-verbal communication. Lakini non-verbal communication ni jinsi tunavyotumia mwili wetu. Kuanzia huku chini miguu yako, kuanzia kwenye kiuno kwenda juu, mikono hii tunavyoitumia mbili, tano, nyuma, mbele, hiyo yote ni non-verbal communication. Jinsi ulivyovaa, hiyo yote ni non-verbal communication. Kuanzia hapa kichwani kwenda juu, facial expression, ninavyotumia mdomo wangu, smiling, eyebrows, hiyo yote ni non-verbal communication. Sasa nikwambie kitu, lazima uwe makini sana. Unaweza ukaandika na kuna kipande cha ujumbe wako kisieleweke, na unaweza ukaongea na kuna kipande fulani kisieleweke. Ukiongezea non-verbal communication, watu wanakuelewa vizuri sana. Na ndio maana ni vizuri sana kuonana na mtu alafu ukaongea naye ukamwangalia kwa macho. Kwa wenzetu huko wazungu wao wanafurahia sana unapoongea na mtu alafu ukamwangalia kwa macho, anaanza kuona unachomaanisha. Kama kweli umefurahia, anaanza kuona umefurahia, na kama hujafurahia kiukweli, anasema this is a fake smile. Ndio maana anataka kuona, nataka nikuone, eh? Nataka tuonane. Kwa hiyo pamoja na kuzungumza online, kuchat online, lakini inafika wakati mtu anataka kuone ana kwa ana. Kwa sababu gani? Anataka aone unachoongea kinaendana na kile unachomaanisha, kwamba jinsi unavyoongea, mdomo wako, smile yako ni ile kweli, ni smile ya ukweli au ni fake smile. Unapoongea uso wako unamuonyesha kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye unamaanisha kile ambacho unaongea. That is the triangle of communication. Pembe tatu hizo lazima uzifanyie kazi. Mimi nasema huu ni ujuzi wa karne ya 21. Written communication, verbal communication and non-verbal communication. Ukiweza kujifunza hayo mambo matatu, popote utakapowasilisha ujumbe wako, unajua kabisa nimeandika, imekosekana kipande fulani kwenye ujumbe wangu. Unaweka verbal communication na unahakikisha kwamba unatafuta namna ya kuunganisha non-verbal communication. Till next time, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato.